Ahlan wa marhaban bikum mtazamaji wa Africa TV, tumerejea tena baada ya kupata mapumziko mafupi. Kipindi hewani ni Asubuhi Njema. Tulianza na salamu kabla ya kalamu, lakini tukaingia katika kipengele cha Faidika, na hivi sasa tunaye Sheikh Hamza Ramadhani katika kipengele cha Fatawa Mitandaoni. Tangu saa 3 kamili tulikuwa hapa na mwenzangu Ayub Mgema, lakini kwa sasa nitakuwa peke yangu Abdul Kabinego nikikuendeshea kipengele hiki cha Fatawa Mitandaoni. Kupitia nambari zetu za simu, mtazamaji, unaweza kuanza kutuma swali lako lolote lile ambalo litakuwa limekutatiza katika hii wiki nzima. Jina langu ni Abdul Qawi Binego. Sheikh Hamza Ramadhani, karibu sana, nikupatie fursa uweze kuwasalimu watazamaji wa Africa TV, lakini moja kwa moja twende tukaanze kipengele chetu cha Fatawa Mitandaoni. Karibu sana Sheikh Hamza.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahji ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma rabba Jibraila wa Mikaila wa Israfil fatira as-samawati wal ard alim al-ghaibi wash-shahada anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun ihdini lima ikhtalafa fihi min alhaqqi biiznik innaka tahdi man tashaa ila siratin mustaqim. Allahumma inni atabarra'u min hawli wa quwwati wa tadbiri ila hawlika wa quwwatika wa tadbirika. Allahumma a'inni wala tu'ni alayya wansurni wala tansur alayya wahdini wayassir alhuda li. Asbahna wa asbaha almulku lillah walhamdulillahi rabbil alamin. Mpenzi mtazamaji wa Africa TV, ninayo furaha kuwa nawe asubuhi hii ya siku ya Jumapili. Ni kusalimie tu kwa kukuambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa niaba yao Shekhe, tukianza na swali letu la kwanza kwa dada yetu, anasema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shekhe, samahani, nina shida kuhusu ndoa yangu. Mimi nimeolewa, nipo kwenye ndoa mwaka wa pili sasa, ila nina changamoto. Yaani mume wangu tunafanya tendo la ndoa akiwa anajisikia yeye tu, ila mimi nikiwa najisikia anadai kachoka. Tunaweza kukaa hata mwezi hatujafanya. Mimi hii inaniumiza, haja zangu mimi nazipeleka wapi? Na je, hii ni haki?
Mambo kama haya ni mambo ambayo hayahitaji fatawa za mashekhe, yanahitaji matibabu ya daktari ambayo atafuatilia afya ya huyo mwanaume kwa namna zote, kwa sababu ishu ya nguvu au ushiriki wa tendo la ndoa ni afya ya mwili, afya ya akili, afya ya viungo na mambo mengi ambayo inawezekana mpaka hadi hata mzunguko wa yule mtu, mawazo gani anayapata na mengineyo katika yale ambayo yanaweza yakawa ni changamoto. Sasa si swali ambalo mashekhe wanaweza akawa na majibu yake, kwa sababu fatawa mara nyingi tunadili na mambo ambayo yanahusiana na ahkamu ya halali na haramu na mengineyo ambayo yanahusiana na hayo.
Akatolea fatawa.
Ni mshauri dada yangu amtafute au washirikiane na mume wake, watafute madaktari ambao wamespecialisti katika mambo ya afya za uzazi, waweze kupata ushauri nasaha na matibabu kama kutahitajika matibabu. Ama kwa mimi sitokuwa na jawabu katika hilo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shehe, ni ipi hukumu ya kusherehekea katika ndoa?
Yani kusherehekea siku ya ndoa, yani mmeoa mnafurahi, ni sunna.
Sasa
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna moja ya sahaba zake aliwahi kwenda akiwa na alama za zaafarani, akiwa ameigusa labda kutoka kwa mke wake ikapata athari, akamuuliza kulikoni? Yule bwana akamwambia, mimi bwana ujue nimeoa. Ah, mbona hujatuambia? Sasa itakuwaje? Mtume akamwambia afanya kiwalima hata chambuzi bwana, mbona unapitisha ndoa kavukavu kama hivi? Hii inaonyesha kwamba ni sunna ambayo imesisitizwa. Kama ingekuwa ni sunna ambayo si ya kusisitizwa, Mtume asingelimwambia baada ya tukio kutoka, asingelimwambia bwana au limiwalau bishati, fanya walima, yani fanya sherehe hata kama kwa kuchinja mbuzi mkala nyama.
Mbuzi. Mm.
Hii inaonyesha kwamba ni sunna iliyosisitizwa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya jambo lishatoka au lishamalizika akataka lirudiwe. Hii ni sunna na ni vyema.
Mm.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alfaslu baina an-nikah wasifah al-i'lam, tofauti kati ya ndoa na uzinifu huwa ni kutangazwa.
Mm.
Watu wakizina wanajificha kule, lakini mtu akioa bwana anatoka mbele ya halaiki, kifua mbele, mimi jamani naoa, anaalika.
Mm. Mm.
Hii ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasi tuifatizie katika hivyo.
Sallallahu alaihi wasallam. Shehe, katika kuongezea swali hilo la kusherehekea katika ndoa na vipi kusherehekea anniversary, yani baada ya mwaka ukakumbuka kwamba tarehe fulani siku kama ya leo nilikuwa nafunga ndoa, au baada ya miaka 10 anniversary katika dini. Mm.
Kusherehekea tunako maanisha na kukusudia ni lile tukio bado bichi.
Mm. Siku ile ile
Sio kila inapofika ile tarehe sasa tuazimishe.
tuadhimishe
Na kusudia mnapoima siku hiyo hiyo ya ndoa watu washerehekee, wale wanywe, au siku baada ya hapo, iwe ni kwa wiki, kwa masiku kadhaa, hamna tatizo, muda wa kuwa bado hili la kwanza halijafanyika. Ama ile tikrar baada awamin wa awamin, hili si jambo ambalo pia lina umuhimu na halijawa katika utaratibu wa sunna.
Anniversary. Mm. Mm.
Sunna ni ile mara moja tu.
Sawa sawa, lakini inaruhusiwa au inakatazwa?
Naam. Lakini wanandoa wanatakikana waishi kila siku wakiwa wako kwenye harusi.
Mm.
Ila mume na mke wanaweza wakafanya yale mambo. Hii inachangamsha na inafanya ndoa inahuika na inapata uhai mwingine mpya, inajirenew, inajiupdate kiasi kwamba mke anaweza akajipamba, akajiparua, akajipodoa. Mume akija anamuuliza, kwanza akimwangalia anaogopa kuangalia, anadhani labda kuna mke wa mtu mwingine kaja nyumbani kwake, kumbe ni huyo huyo wa kwake.
Mm.
Hayo ni mambo ambayo tunaweza tukafanya kila siku au mara kwa mara.
Kila siku. Mm.
Mume anaweza akaandaa mazingira ya kumsurprise mke wake kwa namna anavyoweza kumsurprise, ima kwa zawadi, ima kwa makazi, ima kwa kumtoa auti, ima kwa safari, ima kwa vyakula, ima kwa namna yoyote ambayo yeye anajua sasa hapa naamsha.
Mm. Mm.
Sasa hivyo ni vitu ambavyo vinaweza vikafanyika kwa namna yoyote ile.
Mm. So lazima usubiri kila baada ya mwaka, miaka miwili.
Sio lazima utangaze watu wakaja wakala nyumbani kwako.
Mm.
Sio hivyo.
Sawa sawa. Anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, kama umeachika na unaishi na watoto, sasa baba watoto anataka kuja kuwasalimu watoto wake na anataka afikie ninapoishi na watoto tukae wote, ni sahihi au kwa kumpa chumba chake peke yake?
Mazingira ya mtalaka, kuja kwa mtalaka wake ambao tayari wameshatengana, kuja kuwaona watoto, ni mazingira ambayo yana shubha.
Mm.
Na hili ndilo ambalo wanaume wengi leo hii kuna dhana inazunguka kwenye vichwa vya watu na mambo tunayasikia katika mitandao ya kijamii kama hivi.
Mm.
Kuna uaminifu unakosekana kwa sababu hawa watu walishajuana tokea kitambo, waliwahi kuishi kwa muda mrefu, wakapata watoto, in and out wanajuana, yani hata madhaifu wanajuana.
Mm. Na mpaka ukapata watoto. Mm. Mm.
Sasa kwa namna yoyote ile shetani anaweza akawaingia. Hawapaswi kabisa kuwa karibu pasipokuwa na maharimu, yani kama ilivyokuwa kabla ya ndoa na baada ya ndoa nayo hivyo hivyo.
Mm.
Hapatakiwi kuwa na ukaribu kwamba huyu ni mzazi mwenzangu, kuwa na ile uclose, yani ule ukaribu wa kuwa wanaweza wakawa karibu, wanaweza wakashare, wakawa wana mahusiano yale ya mazungumzo yale ya ndani, wakatembeleana bila kuwa na mipaka yoyote.
Mm. Mm.
Hilo haliruhusiwi kisheria, haliruhusiwi kisheria.
Sawa sawa.
Atafute namna ambayo asiweke mwanya wa kuwa na shubha na kumpatia sheitani nafasi ya kutumia mlango ambao haulikuwa umeshafungwa.
Mm. Sawa sawa.
No.
Ali Omari kutoka Temeke, Dar es Salaam anauliza, je, ni halali kununua nyama ya kuku ikiwa sijui namna ilivyochinjwa na alochinjwa ni nani? Alochinja ni nani?
Kama mazingira ambayo anachukua nyama yake aghlabia wanachinja na ni Waislamu, basi asiwe na shaka.
Mm.
Kwa mfano leo hii mimi nafahamu Kuna baadhi ya wachinjaji ni watu wa hovyo hovyo tu, hasa haya masoko madogo madogo ambayo ndio yanatumika kulisha makazi yetu na kuna watu ambao pia hata zile swala zao ni mtihani. Mimi kuna siku niliwahi kwenda sehemu kwenda kutafuta kuku. Baada ilitangazwa, tulikuwa tuko kwenye yaumu shak, lakini wakati uliokuwa umechelewa sana tukapata taarifa ya mwandamo wa mwezi. Nikataka kwenda kutafuta kitoweleo, nikatafuta masoko ya karibu yakawa kama kuna ughali fulani. Nikasema ngoja nisogee kidogo kando kando ya mji, huenda nikapata nafuu. Unajua kadri unavyosogea kando ya mji hata maisha yanakuwa, parachichi unalolinunulia katikati ya mji sio lile unalolinunulia huko pembeni.
Bei inapungua. Sahihi, sahihi kabisa.
Nikaenda sokoni. Nilivyoenda sokoni kuku niliwapata, lakini wale watu ambao niliwaambiwa ndo wanachinja, nikawa naona wana mazingira kabisa, hawa sio waswaliji. Jamaa mdomo umelala nani moshi wa sigara, na ukimwangalia kabisa huyu hata msikitini kwenyewe sidhani kama anaingia hata kwa mwaka mara moja. Nikauliza baadhi ya wauza kuku pale, nikamwambia bana, kuna mchinjaji yoyote anayeswali hapa? Akanambia kuna yupo mmoja. Yaani kuonesha kwamba soko zima lina wachinjaji zaidi ya 15, lakini yupo mmoja ambaye ndio Muislamu ambao angalau ana ile afueni. Nikauliza yuko wapi? Wakazunguka soko nzima kumtafuta, akhiran mwisho kabisa wakampata. Akaambia haya, nichinjie. Wale ambao niliwakuta mwanzo walikunja sura na walichukizwa sana na kitendo hicho, kwa sababu hata shakli zao zinaonyesha kwamba huyu bismillah anaisema kweli wakati wa kuchinja. Unaona?
Naam.
Mimi niliingiwa na kijazba fulani, nikamwambia nipeni mimi nichinje. Wakasema utaratibu hauruhusu. Nikamwambia basi tafutieni yule anayeswali. Wakanitafutia, wakafanya usafi, wakakatakata, wakaniwekea kwenye mfuko, nikaondoka zangu. Hicho anachokisema kipo kwa baadhi ya, lakini yale machinjio ambayo ni makubwa na yanasimamiwa na usimamizi mzuri, basi yanao wachinjaji ambao kidogo wana afadhali.
Sahihi kabisa. Bi Jannat Yasini Majura wa Bukoba anasema poleni na majukumu, tunasema tunashukuru, asante sana. Allah walipeni kila la kheri.
Naye pia Allah amlipe kila la kheri.
Amina, amina. Anasema Allah aliwaonya wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sura Tahrim, walifanya kosa gani? Na sisi tujifunze tupate kuliepuka.
Ili swali analiuliza mara kwa mara na tulishalijibu, na huenda labda kwenye platform ya studio limejibiwa mara, yani litakuwa limejirudia, sio kwamba yeye kalituma tena.
Nimeshajirudia. Sawa. Sawa sawa. Basi Bi Jannat Yasini Majura, kupitia kipindi kilichopita unaweza ukaingia YouTube ukaangalia jibu la swali hili kama utakuwa kuweza kulipata katika kipindi kilichopita. Huyu anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama umechelewa kuswala alfajiri mpaka ukawa kweupe lakini jua halijatoka, je, unaruhusiwa kuswali?
Naam, swala yeyote ile katika swala za fardhi hautaki kuiacha kwa kusahau wala kwa kulala wala kwa kuzimia baada ya kuwa umeshaondokana na ule udhuru. Hizi ni aina ya nyudhuru ambazo zinaweza zikakufanya ukachelewesha swala. Wanawachuoni wanasema kuna nyudhuru nne za kuchelewesha swala: ima nisyan au naum au ikrah au ighma. Kulala, kusahau, kutezwa nguvu au kuzimia. Hizi ni sababu zinaweza zikakufanya wewe ukawa ni mwenye kuchelewesha swala kwenye wakati wake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema manama an salatin au nasiyaha falyusalliha idha dhakara, mwenye kulala kuhusu swala fulani au ameisahau, pale pale tu atakapoikumbuka anaiswali, na pale pale tu utakapoamka na uiswali, pale tu utakapokuwa umezinduka baada ya kuwa ulikuwa umezimia, uiswali ile swala. Na pale pale mtu kama alikuwa ametezwa nguvu Aiswali pale atakapokuwa amepata uhuru wake.
Sawa sawa.
Naam.
Shekhe, kutokana na uchache wa muda tulijibu hili swali la mwisho kutoka kwa mtazamaji wetu kutokea Iringa, anaitwa Abdurrahim Mwipopo.
Naam.
Anasema ni ipi sahihi shekhe, wakati wa kwenda kusujudu, kutanguliza mikono au kutanguliza magoti?
Ishu ya kutanguliza mikono au kutanguliza magoti kwenye kwenda kwenye kurukuu na kutoka kwenye sijida, kwenda katika sijida na kutoka katika sijida kuja katika qiyam ni masala khilafia.
Kwenye sijida.
Wanawachuoni wetu wamekhtalifiana kulingana na hadithi, na hadithi hiyo hiyo ndio ambao wamekhtalifiana ujue.
Manake ni lugha tu katika kutafsiri.
Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema la yabruku ahadukum kama yabruku al-ba'ir, asishuke mmoja wenu kwenda kwenye kusujudu kama anavyoshuka ngamia.
Allahu alaihi wasallam. Shuka ngamia.
Na riwaya nyingine anasema asitangulize magoti yake. Ufasiriji wa hadithi hizi mbili imewapa changamoto wanawachuoni wetu, na sio khilafu ambayo inawatoa watu kwenye msimamo wa dini na kuonana kwamba huyu ni mubtadi, huyu ni dhal, huyu ni kadha. La, hii ni khilafu la fahamu, haiharibu swala wala haitii kasoro swala yako, na zile ni katika hayati za swala, yani vile vipengele vidogo vidogo katika swala ambavyo ukivifanya unapata thawabu, usipovifanya hupati zile thawabu. Wapo waliosema hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume amekataza Waislamu kujifananisha na wanyama, na ndiyo desturi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Salam.
Ametukataza maeneo mengi kujifananisha na wanyama katika matendo, iwe ni ya swala au matendo mengine ya kawaida. Ametukataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ametukataza kujifananisha na mnyama vipi? Ngamia anavyokuwa anashuka hutanguliza magoti yake, anatanguliza magoti yake.
Magoti yake.
Sasa mtu akishuka asitangulize magoti yake.
Magoti yake.
Wameielewa hii hadithi kwamba magoti ya ngamia yako mikononi, sisi binadamu magoti yetu yako miguuni. Kwa hiyo ukishuka, kinachopaswa usifanane kwenye ushukaji wako kama anavyoshuka ngamia. Anashukaje? Anatanguliza yale magoti yake huku kwenye mikono, alafu kisha ndipo anakaa.
Tame mbele. Naona.
Wewe ukishuka, tanguliza magoti yako ya kibinadamu, kisha mikono, kisha sujudu, ili usifanane na nani?
Ya miguu na ngamia.
Na ngamia. Hao waliochukua lafdhi asishuke mmoja wenu na magoti yake, wamechukua kama ilivyo. Magoti yako wapi? Yako mikononi. Usishuke na hiyo mikono yako, shuka no, usishuke na magoti kama magoti, yawe yako mikononi, yawe yako miguuni, wewe usishuke na magoti.
Na maguu.
Ndio tamko la hadithi linavyosema. Bila ya kujali Mtume alikuwa analenga msifanane na ngamia. Kwa hiyo wao wanatanguliza mikono, kisha magoti, kisha uso. Hali kadhalika akiinuka atainua uso, mikono, kisha magoti. Hawa waliona kwamba tusifanane na ngamia, akiinuka atainua uso, mikono, kisha magoti, kisha anasimama.
Anasimama. Sawa sawa.
Kwa hiyo hapa ni kukinai na maelezo ya pande mbili. Sehemu yoyote utakayo kinai nayo ndio unashikana nayo na unatulia nayo. Ukiona kwamba mimi nitashuka na magoti, alafu kisha mikono, kisha uso, kwa sababu Mtume hapa kakataza kufananisha na mnyama hewa la. Ukiona lafdhi ya hadithi kama ilivyo ukaifuata, magoti ni haya haya ya miguu kwa binadamu, naye hayatakiwi kutanguliwa, utapeleka mikono kisha magoti alafu kisha uso.
Shekhe, mimi nikushukuru sana. Hata mimi ile swali shekhe lilikuwa likinichanganya sana kwa sababu nilikuwa sijaelewa tafsiri ya aya, ila nilikuwa naona baadhi ya mashekhe, kwa sababu tumeambiwa tuswali kama tunavyoona tulivyomuona mtume wetu akiswali.
No. Ndio. Umeona Mtume akiswali,
Sasa kwa sababu sisi ni kigezo chetu tunafuata wanazuoni ambao tunao sasa hivi, nilikuwa na mashekhe wengine wakitanguliza mikono, basi na mimi natanguliza mikono, lakini sikuja kumuona shekhe mwingine za miguu na mimi naunga pia kwenye miguu.
ndio wengine
Sasa kwa sababu leo umetuweka wazi shekhe, alhamdulillah, mimi nitakuwa ni mmoja wapo.
naam.
Shekhe, kwa sekunde 30 kupatie fursa uweze kuzungumza na watazamaji wa Africa TV na Waislamu kwa ujumla, na saha fupi kwa sekunde 30 kabla kwenda kutamatisha kipindi chetu siku hii ya leo.
Subhanallah. Jambo la Kulizungumza hapa, tuko Rabiul Awwal ambako Kiswahili wanaita mfungo sita.
Sahihi. Mfungo sita.
Huwa wanaanza kuhesabu mfungo mosi baada ya Ramadhani. Sasa ambako ukihesabu ifike sita huwa ni huu.
Rabiul Awwal.
Lakini kwenye miezi ya Kiislamu huu ni mwezi wa pili. Sasa mwezi wa tatu, aiyo, mwezi wa tatu.
Ni mwezi wa tatu.
Kuna Muharram, Safar, alafu Rabiul Awwal.
Rabiul Awwal.
Ni mwezi ambao wamekhtalifiana wanawachuoni, Mtume kazaliwa mwezi huu. Hii ni khilafu kubwa sana, kuna kauli zaidi ya 12. Ni mwezi huu au ni upi? Lakini Jumatatu hakuna anayebisha. Sasa Jumatatu ya mwezi gani? Allahu aalam. Tuchukue kwa kilivyozoeleka. Mimi ningegusia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmil akhir. Mnacho nyinyi Waislamu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiigizo chema kwa yule anayemtaka Allah, anayemtarajia Allah na siku ya mwisho. Hii aya inatupa picha na inatupa agizo sisi kila kitu tumwige Mtume. Ukitaka itikadi yako iwe ni sahihi, muangalie itikadi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka ibada zako ziwe sahihi, muangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka tabia zako ziwe njema, muangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka miamala yako iwe ni mizuri, muangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka maisha yako yaweje, mavazi yako, mwenendo wako, wa kumwangalia na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itikadi zetu tunachukua kutoka kwenye Qur'ani na kutoka katika maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Kwa hiyo hapa nataka kugusia kipengele kidogo kwa sababu ni sekunde 30, sio? Kwamba sisi kila kitu kama Waislamu tuwe tunaakisi maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kila sehemu. Hajawahipo kuacha Mtume wa Allah lililokuwa jema isipokuwa katuelekeza, na hajaacha Mtume wa Allah lililokuwa baya tutaki kulifanya isipokuwa katutahadharisha. Katika sehemu zote hizi nilizozitaja, katika maisha ya kiibada, maisha ya kindoa, maisha ya kitabia na miamala na watu wengine, maisha ya miamala, maisha ya kawaida, Mtume sallallahu alaihi wasallam katuelekeza. Tena hajaacha hata ikiwa hata kukidhi haja, Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafanya nini?
Haja haja.
Hajaacha. Kwa hiyo unaposwali hakikisha Mtume ametuambia swalu kama raitumuni usalli. Jifunze hiyo swala yako. Unapokuwa unafanya jambo la ndoa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum khairukum li ahli, mbora wenu ni yule aliye bora katika familia yake, wa ana khair li ahli, na mimi ni mbora katika familia yangu. Unapouza, unaponunua, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelekeza nini? Unapokuwa unaamiliana na watu wengine, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza nini? Hata kuamiliana na wasiokuwa Waislamu, Mtume aliamiliana nao vipi? Haya ni mambo ambayo tupaswa kujua sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio tutampenda, tutamfuata, tutamuiga na tutaishi kwa maisha yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini kama hatumjui huyu mtume mwenyewe, hatuwezi tukampenda, hatuwezi tukamfuata, hatuwezi tukamuiga. Utamuigaje mtu ambaye humjui? Na ndivyo watu wanajaribu kusema kwa midomo tunampenda, lakini ukiangalia hawapo na mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Shekhe, mimi nikushukuru sana, lakini pili nikushukuru mtazamaji wa Africa TV kwa kutenga takriban dakika 120 kuanzia 3 kamili mpaka hivi sasa tunakwenda kutamatisha kipindi chetu cha Asubuhi Njema. Nilikuwa na ndugu yangu Ayubu Mgema kuanzia 3 kamili katika Salamu Kabla ya Kalamu, lakini kwenye Faidika tulikuwa na mgeni wetu Musa Kitabu, mshahiri huyu kutoka katika nchi jirani ya Burundi. Hivi sasa tunataka kumsikiliza Sheikh Hamza Ramadhani katika Fatawa Mitandaoni. Kwa niaba ya timu nzima iliyohusika kuandaa matangazo haya moja kwa moja, jina langu ni Abdul Kobinego, niwatakie tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asubuhi njema.